Mwenyeviti wa chama cha siasa kwa upande wa Chadema kwenye mkoa mzima wa Pwani, inawezekana mtoto ni mimi. Lazima vijana mjipongeze kwamba tayari chama kinaanza kuamini vijana. Lakini ukienda CCM utaona maeneo yote utamkuta kijana. Kijana wanamlilia ni mmoja tu, yuko Rufiji, ndo kijana anayeongoza wilaya. Mimi naongoza jimbo la Kibaha mjini, makao makuu ya mkoa wa Pwani. Nikisema makao makuu ya mkoa wa Pwani, manake na mkuu wa mkoa yuko chini ya jimbo hili na mimi ndo mwenyekiti wa chama wa Chadema. Naomba unyoshe mkono namna hii tusalimiane. Kamanda, popote ulipo, mwambie jirani yako na ndugu yako anyoshe mkono namna hii, ili tutakapoanza kuzungumza tuzungumze tukiwa pamoja na kila mmoja asikie na salamu ziwafikie CCM popote pale walipo. Punga mkono namna hii popote pale ulipo. Punga mkono namna hii, ongeza tena kamanda, popote ulipo. Ongeza tena. Chochote nitakachosema utasema bye bye. Sawa sawa? Chochote nikisema utasema nini? CCM! CCM! Koka! Koka! Kalanguti! Kalanguti! Wenye vitu wa mchango! Wenye vitu wa mchango! Makamanda peoples! Tangini peoples! Kama vile bado hatujasalimiana, si ndio? Au kwa sababu ni muda mrefu. Kunja basi na ngumi tafadhali namna hii. Kunja ngumi namna hii kama na popote pale ulipo. Zungusha namna hii, mwangalie jirani yako, muulize sukari ananunua shilingi ngapi akifika dukani. Alafu wa CCM ndio muulize vizuri kwamba anaonyesha kadi yake au la. Zungusha ngumi namna hii. Kama ni mfanyabiashara alioenda muulize ile ushuru ya kutoka shilingi 800 mpaka 1600 inatosha au waongeze tena CCM ili akili ikae sawa sawa. Zungusha namna hii tena. Ongeza tena. Mwambie jirani yako aliyepo hapa kama ni mfanyabiashara, barabara ambazo haziingiliki ndani ya soko ndio stahiki yetu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Zungusha tena namna hii, ongeza tena. Ongeza tena. Makamanda peoples. Peoples. Hakuna mpaka. Hakuna mpaka. Makamanda, baada ya kusalimiana, nina mambo makubwa manne, lakini yawezekana kwa haraka haraka yatakuwa na vipengele vyake kidogo. Jambo la kwanza, kwa heshima kubwa kabisa, kwa sababu wengi wamesema ni miaka zaidi ya 6 hatujawahi kukutana kwenye mikutano kwa sababu nyingi tofauti tofauti. Naomba niwashukuru sana wakazi wa Tangini. Leo wakati tulikuwa tunazindua operation yetu, Operation Zinduka inaenda kumzindua Mwana Kibaha. Tuwashukuru sana kwa kutunga mkono mwaka 2020 kwa kumpigia kura nyingi sana Mtali, pamoja na kuiba na kumpatia Koka nyingine zilizobakia. Lakini nawashukuruni sana kwa ajili ya kura nyingi kwa madiwani wetu. Mwaka 2019 tulijitoa baada ya kuona uhuni mkubwa sana wa serikali za mitaa. Lakini niwaambieni, tunakwenda mwaka huu, mwaka 2024, kuna uchaguzi wa serikali ya mtaa. Wengi hudharau na kupuuza, lakini uchaguzi wenye maana zaidi kwako ni uchaguzi wa kuchagua kiongozi wa mtaa na wajumbe wa serikali za mtaa, kwa sababu wale ndio tunaishi nao kila siku. Leo ukiwa na tatizo, hatua ya kwanza unaenda serikali ya mtaa. Ukiwa unataka kutambulishwa kwenye mtaa wako, utaenda serikali ya mtaa. Huwezi kwenda kwa diwani, huwezi kwenda kwa mbunge, huwezi kwenda kwa rais. Kwa salamu hizi niwaombeni sana wote, tuendelee kushirikiana, tukiunge mkono chama chetu, ili tunapokwenda kwenye mchakato huo wa serikali za mtaa, twende tukafanya mageuzi makubwa ndani ya jimbo la Kibaha mjini, tukashinde serikali za mitaa. Lakini jambo la pili, tunajiandaa kwenda mwakani kwenye uchaguzi mkuu wa diwani, mbunge pamoja na rais. Tuendelee kujiandaa. Jambo la tatu, watu wa Kibaha mjini ni kama vile CCM wakitutizama wanahisi ni manondocha fulani.
Ambayo akili zao haziko timamu, haziko sawa sawa. Wakija leo wanakuja na hoja ile ile. Akija mkuu wa wilaya ana hoja hiyo hiyo, akija mkurugenzi ana hoja hiyo hiyo, akija diwani ana hoja hiyo hiyo, akija mbunge ana hoja hiyo hiyo. Naomba niwaambieni jambo moja. Alipokuja mkuu wa wilaya juzi, mkiwa mmekaa hapo, aliagiza stendi hii mwagwe nini? Aliagiza stendi hii mwage moram, si ndio? Wajinga CCM na wawakilishi wao wameamua kutuletea vumbi hili kutoka kiwandani. Sawa sawa. Pima. Ndio maana nakwambia wanatuona sisi kama mazuzu, mazumbukuku, tusiojua jambo lolote. Hatuna namna. Namna pekee ni kuondoa madarakani ili watuheshimu kesho. Lakini pamoja na jambo hili, watu wa Loliondo, watu wa Kibaha, soko tunalotegemea kwa jimbo zima ni soko la Mnalani, soko la Loliondo. Ukitoka Loliondo, soko kubwa liko Mlandizi, Kibaha vijijini. Ukiachana na masoko madogo madogo, picha ya ndege, ukienda Kongowe na maeneo mengine kama kwa Matias ambayo si masoko rasmi. Wafanyabiashara wa soko hili mmetiwa ujinga na Koka kwa kuwafungia TV, kwa kuja kuwapatia tenki, akawaacha mapaa yanavuja, akaacha watu wa matunda hawana paa, akaacha mitaro yote kwenye eneo hili ikiwa ovyo. Na nyinyi mmesema ndio mkuu, tunakushukuru sana kwa matenki, tunakushukuru sana kwa TV kwa sababu tunaangalia taarifa ya habari. Ujinga! Nani ana TV kwake hapa? Nani? Nani ana TV? Watu wa Tangini. Ni lazima tufike wakati ukiwa mwana mbunge uone kwamba anatakiwa kuwa mtatuzi wa changamoto zako. Usipoona hilo, nataka nikwambie wataendelea kutuona kama ni mazuzu, wajinga na wapumbavu. Watu wa Kibaha mjini, mko tayari kuwa mazuzu, wajinga na wapumbavu? Mko tayari kwa jambo hilo? Mko tayari kwa jambo hilo? Ambao wako tayari wanyoshe mkono namna hii. Kama haupo tayari, nyosha mkono namna hii. Nyosha mkono namna hii. Makamanda peoples, ni lazima tukubaliane. Wameamua kutengeneza soko la mabilioni ya pesa, yaani nakshi nakshi za supermarket za kwenda kuuza chocolate, kwenda kuuza, sijui mnanielewa maana yake, yaani soko ambalo mtu wa Kibaha wa kawaida hutakuwa na chako, hutakuwa na chochote, lile pale karibu na stendi, mabilioni ya pesa yamepelekwa pale, wakati soko la Loliondo ambalo linahudumia wakazi maskini limebakia hoi hai, tabani, shida binidhiki. Lazima tukatae. Tunakataa kwa sababu tunaitaka serikali iwe na mipango endelevu inayohusu wengi kuliko ni mipango inayohusu watu wachache. Niwaombe sana, niwaombe sana watu wa soko la Loliondo, najua mnakutana watu wa majimbo tofauti tofauti, lakini mnaongoza watu wa Kibaha mjini. Endeleeni kupeana elimu. Tunataka kuona mtaa wa Tangini mwakani. Soko hili linalofanya mtaa wa Tangini linashinda Chadema, na mimi nina imani mkiunganisha nguvu inawezekana. Sawa sawa. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, moja kati ya urithi pekee kwa mtoto, na ni kuwatizama wote mliokuja kuungana na sisi wanyonge wenzenu, wote ni watu wa hali ya kawaida. Urithi pekee wa mtoto kwenye maisha yetu ni elimu, ndio urithi pekee. Hata uwe na mali kiasi gani, hauwezi kuwa urithi sahihi wa mtoto wetu. Watu wa Tangini nyie, watu wa Tangini, na nikiongea hili naombeni mwambie Kalanguti popote alipo, na iambie CCM yake, watu wa Tangini hawakustahili kukaa zaidi ya miaka 60 ya uhuru.
Bila kuwa na shule ya sekondari ni aibu na fedheha. Watu wa Tangini, kata nzima, watoto watu wanasoma kwenye shule moja tu ya msingi, shule moja tu. Bahati mbaya sana, mtoto wa Karanguti najua anasoma shule ya msingi mkoani, English medium, ambaye kimsingi wanalipia ada. Sawa sawa. Yawezekana kutakuwa na viongozi wanaosomesha watoto kwenye shule zetu. Imekuwa ndio msingi wa kututenga na kutusaliti. Mwambieni tunamsubiri sana mwakani. Ole wake tukutane kwenye uchaguzi. Hakuna sekondari kwenye kata hii, hakuna shule ya msingi nyingine kwenye kata hii. Sawa sawa. Tutamkata kwa nini? Kwa shoka, au siwe? Semeni tutakata kwa shoka tafadhali. Makamanda peoples, peoples. Naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kuwaomba, ikiwapendeza, naomba niwajulishe jambo moja. Kiongozi wa umma ni mali ya umma. Sijui mnanielewa? Mtu yeyote akichaguliwa, wewe wa Chadema au CCM, ukishakuwa diwani, umekuwa mbunge, umekuwa rais, ni kiongozi wa umma kwa sababu unalipwa pesa za ulipa kodi. Watu wa Kibaha mjini tumefanyiwa kitu kibaya sana na CCM na ofisi ya mbunge na wengine wenye mamlaka. Wangapi nyinyi mnafahamu kama Koka anaumwa? Nyinyi wangapi mnafahamu kama Koka anaumwa? Anayefahamu anyoshe mkono juu namna hii. Anafahamu peke yake katibu mwenezi. Ni zaidi ya mwezi mzima. Mwezi mzima Koka yupo kwenye majukumu yake ya kiubunge. Anaumwa, amelazwa South Africa. CCM wanafanya siri. Hawataki kuambia wananchi wa Kibaha, ili wananchi hawa hata kama wampendi kiasi gani wamwombee dua ili aweze kupona aendelee na maisha yake. Sisi Chadema tunajali utu, na katika kujali utu, mtu mmojawapo kwa utu wake tunamjali Koka kwa sababu watu wa CCM hawajatamani kumjali. Na kwa sababu hiyo, nikiwa naagana na nyinyi, waliokaa naomba tusimame ili tuweze kuagana. Waliokaa naomba tusimame, na waliosimama simama hapo hapo kwa utulivu. Naomba waliokaa wote tusimame. Kama huwa tunaombea waliokufa kwa dakika moja, hatushindi kumwombea mtu aliye hai kwa dakika moja. Tuko tayari kumwombea, si ndio? Nyosha mkono namna hii juu. Nyosha mkono namna hii. Usiache, mwambie jirani yako anyoshe hata kama mpendi kiasi gani. Tunachojali hapa ni utu. Chadema inajali utu. Nyosha mkono namna hii. Baada ya hapo inamisha kichwa chako. Sawa sawa. Na niombe kwa sekunde, kwa dakika moja. Kila mmoja aombe dua anayoona inafaa. Koka mpaka sasa hajarejea nchini. Yuko South Africa akiwa anapata matibabu kwa zaidi ya mwezi mzima. Naomba kwa dakika moja tukae ukimya dakika moja kwa ajili ya kumwombea. Asanteni sana. Mungu aendelee kumsimamia na kumpigania huko aliko, na ili atakaporejea hapa aje asikie salamu kwamba CCM wanaendelea kufanya kampeni Msangani, lakini hawajawahi kumfanyia dua. Dua imefanywa na wananchi wa Tangini pamoja na Chadema. Naomba sasa tuagane, niwaage ndugu zanguni ili tuweze kuachana. Tunyoshe mkono namna hii vile vile. Baada ya hapo endelea kupunga namna hii. Punga namna hii tafadhali. Mwambie jirani yako punga namna hii ili tuweze kuiaga CCM. Tumesema hii operation inakwenda kuiamsha Chadema na wananchi wa Kibaha mjini na inakwenda kuiondoa CCM 2024-2025. Punga tena, ongeza. Ongeza tena. CCM! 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 Koka! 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 Karanguti! Karanguti! Wenye viti wa mitaa. Asanteni sana peoples. Peoples. Mungu awabariki na wapenda sana na washukuruni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Makamanda people. Wakati.
Mheshimiwa Mwenyekiti anarudi pale. Mheshimiwa viongozi, nimepokea message hapa. Nimepokea message kwa jamaa mmoja namfahamu kama Mgambo. Yeye mwenzangu huyu rafiki yangu mmoja Mgambo alikuwa anasema hizo Chadema mimi sizipendi za kumuombea dua Koka. Yaani yeye anataka afe. Sasa mimi nataka nikwambie rafiki yangu uliopo hapo pembeni, ndugu yangu, kamanda wangu, Chadema haipo hivyo. CCM peke yake ndio inapenda kuwaombea viongozi wanaodai mabadiliko katika nchi hii kufa. Lakini sisi kama Chadema tunapenda na tunaomba Koka apone arudi hapa ili tumwashie moto, atujue vizuri wananchi wa jimbo hili la Kibaha mjini. Kweli sio kweli? Apone ili ajue hasira zetu. Makamanda.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.